Vipi?
Fresh.
No? Sinaelekea kwa Mzee LANGALANGA.
Ah, mwanangu kweli hata mimi mwenyewe na shida ya pesa sana. Yaani na shida ya fedha.
Kweli.
Yaani na shida ya hela kweli.
Lakini vipi unaonaje kazi yake?
Ah, mwanangu mzee LANGALANGA noma.
Sasa ulikuwa unabisha mimi nikwambia. Yaani yule hatari. Sasa hivi naona umemkubali mwenyewe.
Ya kitu alichonifanyia juzi hapo kuwatoa wale kwenye nani kuwakamata kwa mtaani na kuwatupa mle kwenye matembele. Ah. Kwanza nilikuwa naogopa sasa tulikuwa tunapotea basi.
Hili shamba sasa hivi limetulia. Sijui wameweka nini tena au wamemfufua. Sasa hivi napita kwa amani, hamna hata kelele kelele za mzimu.
Mbona unaniogopa?
Mbona umekuwa hivyo?
Haina haja ya kunikimbia. Kwa nini unanikimbia? Njoo.
Kwani wewe ni yule wa kila siku au wamekubadilisha?
Ndiyo, ni mimi.
Sio, mbona umekuwa hivyo?
Haya ni matokeo ya nyie kushindwa kutusaidia kwa wakati.
Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa kama wewe?
Hapana, ila njoo tuongee.
Wewe niambie tu, nakusikiliza.
Njoo karibu, kwa sababu uko mbali.
Yaani sasa hivi kilichobaki ni pesa tu.
Na sasa hapa kinachotakiwa tena tufanye, tumfuate ili tupate pesa. Bila hivyo
Hiko ndio kilichobaki.
sijui utafanyaje.
Sawa.
Twende.
Tuzetu.
Naomba uje. Mimi siwezi kukufanya kitu chochote kibaya. Unajua nini? Wewe ni binadamu. Kuwa na moyo wa kibinadamu basi. Unatamani kuona watu wanaangamia na wewe unajua kila kitu. Sasa kwa nini usiwasaidie? Unatakiwa ufanye kitu ili kuwaokoa hao walioko hapo. La sivyo wataendelea kuangamia. Kwa sasa hutaweza kuwaona kwa sababu
Wameondoka.
nyota zao zinaendelea kuangamizwa kila siku. Kwa kadri inavyoenda wataendelea kuangamia. Kwa sasa huwezi kuwaona tena kama ulivyokuwa unaona mwanzo. Hivyo basi nakuomba, una muda mchache sana, jaribu kufanya kitu tusaidie. Unaniahidi utafanya?
Ndiyo nitafanya.
Unatakiwa ufanye hivyo.
Sawa.
Hiyo kazi unatakiwa uanze kufanya kuanzia sasa unavyotoka hapa.
Sawa.
Na ni muda mchache sana umebaki. Vipi? Bado tu unaniogopa? Shida nini? Unalandalanda tu mtaani, lakini kazi niliyokupatia ufanye. Sina muda wa kubembelezana hapa.
Kwanza tu mimi nikwambia, mimi nishachoka. Kazi tulikubaliana nikaridhia mimi mwenyewe kwa hiari yangu, lakini sasa hivi kila ninapoenda unanifuata, kila ninapoenda unanifuata, yani mpaka nakosa amani. Imekuwa kama deni. Kwanza nilikubali mwenyewe au mnanilipa?
Hutakiwi kuchoka.
Nachoka kwa sababu nafanya kazi kwa kuandamishwa. Wewe ungeniacha tu nifanye kazi yangu mimi mwenyewe nikakuletea majibu kitu chako ulichoniagiza. Wale kumbuka ni binadamu. Siwezi tu kutoka huko nilikotoka nikaanza kuwatolea jasho. Ni lazima niende polepole nifike nianzishe hata urafiki ili niwazoee.
Wale wanadamu walioko pale wana siku mbili tu za kuishi. Hizo siku mbili ni kuanzia kesho. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unatakiwa utafute wale vijana wako wapi. La sivyo maisha yao yataangamia.
Sawa. Lakini unipe amani katika kazi yangu. Maria, mimi nishachoka.
Vipi tena mama kuja kwa jasho?
Yaani mimi nishachoka kabisa. Na huku tunakoelekea huyo mzimu mimi nitaachana naye, sitomsaidia kwa chochote. Ah.
Kuna nini kwani?
Mwenyewe na mambo yangu mengi tu yananisumbua. Alafu huku nasumbuliwa na ya kwangu yamenishinda, nianze kufikiria oh, mzimu ananisumbua. Yaani nitaachana naye, alafu tuone atanifuata mpaka lini.
Kwani imekuwaje?
Au nitamkamatisha hata kwa wale vijana wamchinje vizuri. Ah. Kwani ile kazi yani si kama yani wametuomba na tukakubali kwa hiari yetu.
Ndio.
Sasa inakuwaje? Yani nikipita huku ananitokea, nikipita huku ananitokea. Ukifanya hiki kaja sasa hiyo mimi ananiudhi bwana.
Lakini mdogo wangu, au ukute tumechaguliwa sisi kuwasaidia wale.
Sasa kama tumechaguliwa sisi wakausha wasubiri msaada. Hapo hapo ananiambia, oh, unaranda tu, unaranda tu badala ya kufanya kazi yetu. Mimi nikamwambia, ah, nikanyamaza kwanza. Hapo hapo tena kaanza kuniambia, oh, muda ungeutumia kuwatafuta wale vijana. Nikamwambia sasa wewe ushaniambia naranda. Sasa vijana nawatafutaje? Naenda kwa kupaa?
Lakini mdogo wangu, unaonaje tukiwasaidia? Unajua tukiwasaidia tutaepukana na hayo yote.
Sisi tumwambia tutawasaidia, wasubiri tu tuwapelekee hicho kitu.
Ingia ndani kwanza, namalizia hapo kufagia tu.
Sio kuanza kupiga piga kelele.
Haya, inuka basi mdogo wangu. Inuka.
Mimi naogopa hata kwenda huko ndani asije akaja tena.
Ingia ndani nakuja.
Mimi nitakaa hapa hapa nje.
Hawezi kuja bwana.
Ah, mimi nitakaa tu hapa asije akaja tena.
Cha msingi hapo tuwasaidie tu tujue tumemalizana nao. Lakini tusipowasaidia,
Unashangaa umelala, unashangaa umelala ndo limzimu linaanza kuninyonga shingo. Ah, mimi nitakaa hapa hapa.
ili kumaliza mambo yote hayo lazima tuwasaidie ili tuepukane na hayo mambo yote.
Basi wakaushi wasubiri msaada.
Vijana, pesa ipo. Lakini kabla ya pesa lazima mnipatie jasho.
Sawa, hamna shida.
Na kisha baada ya jasho tutaenda majini nikawafanyie tambiko la kuzimiliki hela.
Mtoni tena.
Ndio. Si mnahitaji pesa?
Ndio. Mbona mganga wa siku ile tulikuwa tunapotea tu? Huyu wa leo simuelewi.
Halafu kweli hata mimi yule mganga nimeshaanza kumtilia shaka.
Vijana, twendeni. Vijana, mnashangaa nini? Mnatakiwa mchimbe mashimo mawili hapo.
Tuchimbe tena.
Ndio.
Kwa ajili ya nini?
Vijana, si mnahitaji pesa?
Lile jembe limefikaje?
Hii ni kazi ya mizimu. Hatuna muda. Chimbeni mashimo mawili hapo kabla muda haujaisha.
Tumeshamaliza.
Kazi nzuri sana. Hatua inayofuata inatakiwa mwingie ndani ya mashimo.
Nini?
Tuingie tena ndani?
Ndio.
Ah.
Mnatakiwa mwingie ndani ya mashimo ili niweze kuwafanyia tambiko. Si mnahitaji pesa? Basi fanyeni kama ninavyowaambia.
Tunasimama au tunakaa?
Kaeni. Mnahitaji pesa na bado mnaleta mapozi.
Kwa nini unanifikia sasa?
Vijana, hili ndio tambiko lenyewe ninalowafanyia. Si mnahitaji pesa? Tulieni.
Ah! Kumbe huko ndio kuzikwa. Nasikiaga tu kwamba ukitaka hela kuna kuzikwa. Kumbe ndio huko. Nimekoma. Hii ndio mara ya mwisho.
Kijana, ukihitaji pesa za haraka ni lazima upitie changamoto nyingi. Hakuna kitu kirahisi rahisi.
Mganga, nini sasa kinaendelea hapa?
Shida yako nini kijana? Tulia.
He! Mzimu tena?
Vijana hawa wapo. Asante sana kwa msaada wako.
Si ulishampoteza huyo?
Mganga, mbona sikuelewi?
Subiri, utaelewa tu.
Tamaa ya pesa ndio iliwafikisha hapa. Na huyo mganga wenu.
Ina maana wewe sio LANGALANGA?
Mnajua kilichompata huyo mganga wenu? Ni hiki.
Ipo na ujauzito na miezi 12, nimeshindwa kujifungua. Mimi nafikiri tu ni michezo ya watu. Naomba unisaidie.
Suluhisho lako nimeshaliona, lakini hapa sina dawa. Nilikuja kuchuma baadhi ya majani kwa ajili ya mgonjwa wangu. Naomba twende kilingeni ili nikakutibie.
Sawa mganga.
Na kukupatia dawa.
Sawa mganga, mimi nitashukuru.
Sawa. Ngoja, usiruke kwanza. Inuka na unifuate. Tembea, tembea. Fanya haraka, changamka. Vumilia. Tembea. Tuondoke.
Wewe bwacha utoto, hivi unafikiri huyu kafa kwa ile gongo moja? Piga bwana, chukua gongo, piga kifua hicho, bonda bonda uso. Ha? Bonda bonda kifua uso.
Haya, tayari tuondoke.
Kwani wewe vipi?
Tuondoke. Unasubiri nini?
Tuende kwa tuchukue nguo zake.
Za nini? Tuondoke, tutakutana na watu hapa.
Unaenda kuwadanganya vipi wale vijana? Unaenda kuwaaminisha vipi kama wewe ndio mganga wao?
Na hivyo ndivyo alivyokufa huyo mganga wenu.
Ina maana umemuua LANGALANGA?
Tamaa za utajiri zimewaponza.
Nilijua tu.
Tamaa za pesa zimewafikisha hapa.
Ah, nilijua tu tumekwisha. Konde nilikwambia.
Mzimu, fanya kazi yako.
Nilikwambia hiki ni kifo, kumbe ni kweli.
Unaweza kuwaadhibu sasa.
Asante sana kwa msaada wako. Hii ni malipo kwa yale yote mliyoyafanya. Huu ndio mwisho wenu. Na watu wenye tamaa kama nyinyi mnahatarisha maisha ya watu wengi sana.
Usifanye hivyo.
Na huu utakuwa mwisho wenu.
Ina maana tunaishia hapa.
Na hii itakuwa adhabu kwa yeyote yule
Unaweza kutufanyia hivi kweli?
atakayeangamiza maisha ya binadamu kwa ajili ya mali. Uchu wa mali na madaraka ndio utakaoondoa uhai wenu. Mliua kwa jembe, nami nitawamaliza hivyo hivyo.
Hapana, usifanye hivyo. Hapana. No.